Tunashiriki pamoja. Hivyo sasa, kila ufalme una ufalme wake, kila mfalme chini yake kuna ufalme, na huo ufalme una utendaji kazi wake. Sikiliza nikwambie leo, kubali kuyaua mapenzi ya yule mfalme wa awali, yule mfalme wa kwanza wa mapenzi kwake, udhihirishe mapenzi kwa mfalme wa nchi mpya ulioanza. Huwezi ukaniambia wewe ni Mtanzania alafu unamchukia rais wako wa Tanzania. Wewe tunakuacha, tunakushangaa, tunakuona ni raia wa mgeni kigeni. Huwezi tukasema sisi ni wapendwa, tunataka twende mbinguni, alafu unamchukia Yesu. Unamchukiaje Yesu? Viashiria tu vinaonyesha unamchukia. Viashiria tu vinaonyesha unamchukia. Hahitaji tukwambie, tunaona viashiria tu kwamba humtaki. Ndio hapa nikasema tutajua wewe ni mpagani tu au bado wewe sio upo upo. Viashiria. Upo upo tu katika unasema nimeokoka lakini upo upo. Viashiria. Kuja ibada utakuja kama unavyotaka, hata kama umechelewa utakuja kama unavyotaka. Sasa hivi utaacha kuja ibada, hata ukija umechelewa utakaa kiti cha nyuma. Na hizo ni ishara, unaanza kukaa kiti cha nyuma, kiti cha nyuma, kidogo cha nyuma, cha nyuma, cha nyuma, cha nyuma, mlangoni nje, mbele. Hautaona tena umuhimu, viashiria vimeondoka. Lakini wanaosema sisi ni jumuiya na familia hii, utaona kila siku wa kwanza hawatapunguza juhudi, hao wanaonyesha viashiria, viashiria, viashiria vya kumpenda, wa kuonyesha mapenzi kwa mfalme mpya waliomwanzisha, walioingia. Wewe unawezaje kuvunja uhusiano na uraia wa mtu wa mfalme wa kwanza alafu kazidi kuonyesha bado una viashiria vyake kule? Tunakuona wewe una waajabu. Sikiliza. Viashiria hivi vitakuthibitishia wewe kwamba ni mwanafamilia mmoja katika familia au katika hilo jumuiya ulilopo. Huwezi ukasema ni Mtanzania alafu wapendwa wa Tanzania wenzako. Wewe tunakuona ni sio Mtanzania. Huwezi, yani wewe kama ni Mtanzania lazima upende jumuiya yetu ya Tanzania. Unaposema mimi nimeokoka ni Mkristo tena mpendwa mwenda mbinguni, lazima upende wenzako. Viashiria vya upendo vionekane ndani yako. Ondoka kwenye kongwa la utumwa wa zamani. Ondoka mapenzi yako, ondoa mapenzi yako kwa mfalme wa zamani na uyashirikishe kwa mfalme mpya. Uonyeshe mapenzi yako kwa mfalme mpya, hata kama ni mwanaume na mwanamke aliyoachika kule zamani. Aseme ameolewa huku, hawezi akaonyesha viashiria vya kumpenda yule mwanaume wa zamani. Lazima ataonyesha upenzi kwa huyu kwanza zaidi, kule atavunja uhusiano kabisa. Ninakuja. Ninakuja. Wewe ni raia wa upande gani? Viashiria vyako tunavitambuaje? Wewe ni raia wa aina gani? Raia lazima aonyeshe uraia wake kwa vitendo. Raia lazima aonyeshe vitendo. Mwanafamilia wa familia lazima ajulikane kwa vitendo, hata kwa kuzungumza. Si unaniona hapa Morogoro kuna viashiria fulani. Nilipokuja Morogoro mara ya kwanza 2000, mwaka 2000 nilipokuja Morogoro, mwaka 2000. Mwaka 2000 nilipokuja Morogoro nikapotea, nikaenda mpaka Ifakara na nimeacha ndugu zangu hapa mjini. Nilipofika Ifakara natokea kule Mwese Katavi, Mpanda mkoa mpya. Nilipofika tu kulikuwa na viashiria vilivyojumlisha moja kwa moja kwa mazungumzo yangu mimi kwamba ni mtu wa Sumbawanga. Wakasema hivyo. Sikiliza. Nilipofika pale sokoni Ifakara, soko kubwa, sijui kama nimehama, lakini nilifika hapo nikamkuta kijana mmoja, nikajitambulisha kwake, nikamwambia mimi nimepotea. Nilipomwonyesha namba za simu akasema hizi ni za mjini Morogoro. Zamani simu ilikuwa inajulikana hii ni ya mkoa fulani na hii ni ya mkoa fulani, sio kama sasa. Huwezi ukajua iko mkoa gani, iko mkoa gani. Sawa eh? Nilipofika pale nikaanza kuzungumza. Akasema wewe ni Mfipa? Nikamwambia hapana, mimi ni Mchaga. Akasema hamna, mbona unaongea kama Mfipa? Mbona unaongea kama mtu wa Sumbawanga? Nini kinaonekana mpendwa? Viashiria. Zungumza viashiria, sema viashiria. Viashiria, sawa? Viashiria. Lafuzi yangu na tabia zangu na mienendo yangu ilikuwa na viashiria vya huko maeneo ya bara Sumbawanga, lakini natokea Mwese. Ndio maana ukanda wote ule wa Rukwa, mkoa wote wa Rukwa ulikuwa na viashiria vimoja. Viashiria vya pale mkoa wa Rukwa, sasa hivi ni mkoa wa Sumbawanga, mkoa wa Katavi na mkoa wa Kigoma, unaweza ukavipeleka sehemu moja. Hivi unanielewa vizuri ninachozungumzia? Je, viashiria vyako katika huyu mfalme mpya ulioingia, tunavitambuaje viashiria vyako? Mbona viashiria vyako vinatuonyesha chenga chenga, havitutambulishi. Yaani viashiria vyako vikionekana tu vinaonyesha chenga. Mimi nimefika Ifakara sokoni pa, viashiria vinaonekana huyu jamaa wa Sumbawanga. Kulionekana nini? Mazungumzo yana viashiria, vitendo vya kuzungumza kulikuwa na viashiria vya kuonyesha huyu ni mtu wa sehemu fulani. Sasa hivi sio rahisi sana kufahamu hivyo. Hata wengine wanasema labda wewe ni mtu wa Singida, labda wengine wanasema wewe ni wa wapi, wanakosa majibu.
Niwaambie mimi ni raia wa sehemu fulani, viashiria vinazungumza. Lakini katika uraia mpya nilioingia vinajitambulisha nikiwa tu kwenye gari, hata sijajitambulisha wewe ni mchungaji na sijavaa kola. Afadhali hata leo nimevaa kabisa kiashiria cha kola, unajua huyu ni mchungaji, si ndio? Lakini nipo kwenye gari natembea, niko mtaani natembea, wewe ni mchungaji, si unasikiliza hata kuongea kwako. Kwa nini? Viashiria. Mpendwa, vunja uhusiano na ule ufalme wa zamani. Fata sheria za mfalme mpya, kuna baraka. Mitume wetu walivyotii kanuni hizi walikubali mpaka kufa, na baraka zilikuwa nyingi kwao. Walibarikiwa kwa mafunuo mengi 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 mengi. Hakuna hata mtume mmoja aliyeambiwa we acha kuhubiri hapa, tutakukata shingo, akaacha kuhubiri. Alihubiri. Lakini leo hii wapendwa wako ndani wanasema sisi tuko katika ufalme. Yaani kwenye kikundi hicho hicho mmoja akasema hivi tu, utaona kasusa. Unamsusia nani? Viashiria vyako vinakuwakilisha bado una mapenzi ya baba wa ufalme wa kwanza. Ndivyo unavyoashiria. Uongo? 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 Kwamba bado una mapenzi na yule mfalme wa kwanza. Ndio maana akikusema kidogo unasema hata siendi kuabudu. Ukipata shida kidogo siendi kanisani. Ukipata tatizo kidogo siendi kuabudu. Nini? Bado mapenzi yako yameng'ang'ania na yule mfalme wa kwanza. Upo bado kwa yule mfalme wa kwanza. Sikiliza kwa akili. Sijaja kupiga porojo. Sikiliza kwa akili. Watu wengi wamedumaa kwenda chini, sio kwenda juu. Nilipokuwa namuita Mungu na muomba nalia. Kwa nini? Mungu anazidi kuniambia wamedumaa kutokana wafati masharti ya mfalme mpya walioanza katika ufalme wake, bali wanafata mapenzi bado ya mfalme mpya tu, wameng'ang'ana naye. Mfalme wa zamani tu bado wanayefuata sana. Kanisa linaloishi katika ardhi hii, kanisa linalosema la Kristo Yesu, lazima kiasilimia 100 likubali kuondoka kabisa, kukataa ule uraia wa zamani na kukubali kuingia kwenye uraia mpya. Una baraka. Unaona kwamba uhusiano wako na mfalme wa zamani unaweza ukabadilisha maisha yako. Unaweza kubadilisha maisha yako. Unaweza ukaongeza chochote. Kama ni hivyo ungeongezeka. Lakini nataka niseme ufalme wako wa kwanza wa zamani haujaweza kuongeza chochote na hauwezi kukusaidia chochote, bali katika mfalme mpya ulioanza, hebu dhihirisha mapenzi kwa huyu mfalme mpya. Ondoka kinazaria, niingia katika vitendo. Hii onyesha viashiria: kumpenda Mungu, kujitoa kwake, kuwajali wengine, kuombea wengine, kuwapa wengine, kuwatia moyo wengine. Hivyo ni viashiria vya mtu aliyevunja mapenzi na mfalme wa zamani na ameanza mapenzi na mfalme mpya. Sababu kwanza mfalme mpya uliyempata yeye ni mapenzi yake ni ya upendo, mapenzi yake ni ya baraka, mapenzi yake ni ya kubariki na kuponya wengine. Kujitoa kwa upendo, kujitoa kwa wengine, kudhihirisha uelewa na ufahamu kwa wengine na kuevuka kupokea. Kwa nini watu wengi hatubadiliki? Kwa nini hatubadiliki? Ulishajiuliza? Nataka nikwambie hatubadiliki kwa sababu mapenzi yetu bado yako kwa mfalme wa zamani. Kama tutakubali kuyavunja mapenzi yetu na mfalme wa zamani, tukayaunga mapenzi yetu na mfalme mpya kweli kweli, kinaganaga, kiuwaziwazi kabisa, pasipo tashwishi yoyote, pasipo neno lolote, hapo tutapata baraka za Mungu. Tusome katika Warumi 8:28. Warumi 8:28. Biblia inasema,
28 nitasoma kwa msaada.
Warumi 8:28, Biblia inasema,
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao,
Mungu anafanya kazi pamoja na wale wanaofanya nini? Wampendao. Wale wanaompenda Mungu ndiye anafanya kazi nao.
Katika
Yaani hao ndio atawabariki, hao ndio atawaponya, hao ndio atawainua, hao ndio atakayewainua.
Katika kuwapa mema,
Ni katika kuwapa mema,
yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mpendwa, umeitwa kwa kusudi la Mungu. Haukuitwa katika kusudi la mfalme wako wa zamani. Tambua hili, nazungumza tena wapendwa.
Wapendwa, ninazungumza tena, ninapotafakari na kumlilia Mungu, ninakuja kukuta tu jambo hili, bali ni wale walioitwa kwa kusudi la Mungu. Maana Mungu anafanya kazi na watu wanaompenda. Wewe unampenda wapi? Unalalamikia Mungu hajakubariki, Mungu hajakupa na hiki, Mungu hajakupa na hiki. Wewe unampenda wapi? Unampenda wapi? Kiashiria cha upendo kwake kiko wapi? Mbona unafanya mizaa katika ibada? Mbona hujitoi kwa halali? Mbona humtumikii? Hauambii wengine habari za upendo? Mbona huambii wengine viashiria hivi ambavyo wewe ulivipokea? Eti mpendwa, Mtume Paulo anatoka Efeso, anatoka Rumi anakuja Efeso, anatoka Efeso anarudi Rumi, Rumi anakuja Efeso, anasema twajua ya kuwa Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema, baraka, uzima, afya. Viashiria gani ambavyo vinaonyesha kwamba unastahili kupatiwa mema katika ufalme mpya ulioingia? Hivi naelewa ninachokisema? Hata kwangu mimi, ili niweze kukutendea mema istahilio zaidi, lazima unionyeshe viashiria vinavyostahili. Watoto wangu nyumbani wasipoonyesha viashiria vinavyostahili zaidi, tena kwenye masomo yao wanakutana na fimbo, bakora. Lakini wakionyesha viashiria vinavyostahili wanakutana ninawabariki na kuwapatia zawadi. Wanajua wako hapa. Wewe unasema kwamba unataka baraka za Mungu, lakini viashiria vyako bado vinaonekana vina mapenzi ya yule mfalme wa kwanza, na unaonekana bado uraia wako ni nusu, bado unakule uraia wa nusu. Kama tunamuita mtu ni raia na tunaposema sio mgeni, ni kweli sio mgeni. Huyu ni mwenyeji pamoja na watakatifu nyumbani mwa Mungu. Inapaswa kuondoka kabisa kinazaria, kuja katika vitendo. Mimi nimeondoka. Mimi nimefanyaje? Nimeondoka. Unalala ibada bila sababu za msingi, sio kwa tena maana eti unasema nampenda. Twajua ya kwamba Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Wewe ufanye kazi ya Mungu, hakuna hata kiashiria kimoja. Unakaa tu unataka Mungu akubariki. Ikiwa wachawi kipindi hicho tunafanya kazi hizi za kichawi, hauwezi ukasema leo eti sijui nitamwambia yule mteja njoo kesho kutwa. Namwambia saa fulani uje, tutaenda njia panda, tutaenda makaburini, tutaenda kwenye miti mikubwa, tutaenda mtoni usiku, tutaenda. Hivyo ni viashiria vya kwamba tunatii mfalme ule mpya na ufalme wake, tunatii kanuni zake. Tunamwona mtu anaitwa Naaman. Naaman kwanza alikuwa na mapenzi ya ufalme wake kwanza. Wakati Elisha amesema nenda Yordani mara saba, Naaman bado alikuwa na mapenzi ya ufalme wake wa kwanza. Lakini alipogeuka na kutii, alipotii tu akageuka, akaonyesha utii, akaonyesha kiashiria cha kwenda Yordani, akajichovya mara saba. Kanuni ya kuvunja uhusiano na mfalme wa kwanza na uraia wa kwanza inahitaji kuondoka kwanza, kuonyesha utii, kisha kupata kufata maelekezo. Sio tu kwamba nimeamua kuvunja. Ni kuamua kuvunja na kuondoka kufata katika mfalme unayemfuata wa pili, na kuonyesha mapenzi kwa mfalme mpya na kuonyesha utii kiasilia kabisa, kiasilia kabisa, kihalisi kabisa. Kihalisi sisi hapa tumebadilishwa na Kristo kihalisi, kisha tumefungwa ndani ya Kristo kihalisi. Tunaitwa wana familia moja ya Mungu kutoka kutengwa Wayahudi na wa mataifa. Kiasilia sasa tumeunganishwa ndani ya Kristo. Tuna uwezo wa kumwendea Mungu, na uwezo huo ni mfalme mwenyewe ameweka. Ana uwezo wa kutusikiliza na kutuhudumia kwa mahitaji yetu tunayoyaomba. Je, viashiria vyako vinaonyesha kwa ufalme gani? Viashiria vyako wiki nzima vimeonyesha kwa mfalme gani? Vinaonyesha kwa mfalme gani? Mpendwa, ninasikia Sivyo unavyosikia wewe. Nataka nikwambie ukweli. Nazungumza hapa lakini kuna watu wachache nadhani wanaelewa zaidi, lakini kuna navyosikia sivyo navyosikia. Sikiliza nikwambie. Je, viashiria vyako kwa mfalme mpya, je, vinaonekana kiasi gani? Si tu kwamba ninaonyesha nimetoka, nikiwaambia watu mdomoni nimetoka. Kweli ninaanza ufalme mpya na ninafanya mapenzi ya ufalme mpya. Kwa kusema tu, je, matendo yako, viashiria vyako vinaonyeshaje? Vinaonyeshaje? Viashiria vyako vinaonyeshaje? Wakati ule nafanya kazi za giza, lazima viashiria vyangu vionyeshe mimi ni mganga. Na katika jumuiya tunapokutana vinaonyesha kweli ni mganga. Kwa sababu nitakuwa na mavumba, nitakuwa na maelezo yale mavumba yangu, nitakuwa na kila kitu ambacho kwenye ule ushirika, ile jumuiya taonyesha hiki ndilo tunachojivunia katika ufalme huu. Je, wewe katika ufalme mpya na raia mpya katika ufalme huu, je, katika ufalme huu una kiashiria gani kinachoonyesha mbele za Mungu kwamba wewe ni wa ufalme huu, kwamba wewe ni raia huu na wewe ni wa familia hii? Nimesema mgeni wakati wote hawezi kuaminika, hawezi kukubalika. Lakini sasa kupitia damu ya Yesu Kristo tumeunganishwa kuwa raia au familia moja. Je, katika ushirika uliopo viashiria hivi vinaleta picha sahihi kwamba namiliki baraka za Mungu kweli kutokana na matendo yangu ninavyoendelea nayo? Viashiria vyangu vinadhihirisha baraka za Mungu zinaweza kukaa kwangu? Je, naweza nikazipokea? Au labda haujaliamini neno? Je, labda haujalitii neno? Pointi ya kwanza, je, unaliamini neno? Unaliamini neno? Kama ndivyo, ningesikia sauti ya juu. Unaliamini neno la Mungu? Unaamini mtumishi wake na linaweza kubadilisha, linaweza kuleta uponyaji, ukombozi. Anasema Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Na mimi nataka nikwambie kwa moyo wangu wote, Mungu anafanya kazi na wampendao, kuwapatia mema, kuwapatia ulinzi, kuwapatia kwa huyo ufalme. Swali. Swali. Ukiwa unaandaa Mathayo 10. Andaa Mathayo 10 mstari wa 29 hadi 31. Na kuuliza swali. Hivi tafakari ndani yako kiashiria chako. Kiashiria, je, katika ushirika uliopo hakuna kitu chochote kinaweza kuonyesha kiashiria? Nataka niulize mtu mmoja anijibu. Je, hakuna vitu ambavyo vinaweza kuonyesha viashiria kabisa kweli huyu mtu kiashiria hichi ni mtu wa madhabahu ile na ni mtu aliyeokoka? Hakuna kiashiria. Naomba mtu mmoja niambie kiashiria kimoja kama vipi? Kimoja hapo ambacho ungeweza kukifanya kikaonyesha kiashiria mimi ni mtu wa ufalme huo. Naomba kiashiria kimoja. Nani anaweza kusema? Naomba mtu mmoja huko nyuma. Kuna viashiria vingi nimesema. Kwanza kuja ibada na kadhalika na kadhalika. Nimesema vitu vingi sana. Je, ni kiashiria gani ambacho unafikiri kwamba ningekifanya kikaonyesha mimi kiashiria hichi kweli mimi ni wa ufalme huu wa Mungu? Na hata watu wengine wakiniona wanasema huyu ni wa Mungu, ni wa huku. Kweli huyu kaokoka, huyu ni wa viashiria vya huku. Ni kiashiria gani? Naomba mtu mmoja anaweza kutuambia. Vipo vingi katika ushirika, hata hapa kanisani tuweze kusema huyu mtu kweli amebadilishwa na sasa viashiria vinaonyesha kweli huyu ni raia mpya, huyu yupo katika ufalme mpya na amefuata kanuni za ufalme mpya. Alipaswa afanye nini? Mtu mmoja. Naomba mpendwa, nimezungumza vingi sana. Mmoja anaweza kutuambia kitu gani ungekifanya kionyeshe kiashiria katika madhabahu kwamba hapo wewe ni mwanafamilia katika hiyo madhabahu, katika huo ushirika au katika hiyo jumuiya. Nimesema kama ni raia wa Tanzania unaweza kuonyesha kwamba mimi ni raia wa Tanzania, utapenda mambo yako ya Tanzania, utapenda wenzako Tanzania, utapenda ndugu zako Tanzania pia. Kisha yule mwingine atakayekuja kama mgeni na kuungamanishwa kwa serikali zetu na ile mamlaka yetu, yani ufalme wetu, ukishamuunganisha tutampenda kama raia na tutamwamini katika kama raia. Je, ni nini ambacho kitakutufanya sasa wewe hapa leo tukuamini kama raia, kama mwanafamilia, kama mwenda mbinguni, ama tukuamini katika ushirika wetu? Wewe ni mwanafamilia na tutakujua kwa kiashiria moja wapo, kimoja tu. Nitajie mtu mmoja. Mzee, kabla hujaanza nataka huko. Naomba huko. Mama Isaac unanyosha? Simama juu, useme ukiwa umesimama juu.
Kupenda ibada.
Kupenda ibada ni kufanyaje? Tueleze kidogo. Penda kwa ibada tunafanyaje? Simama utueleze kidogo tu.
Kuhudhuria vipindi vya ibada vyote.
Yaani kuhudhuria vipindi vya ibada tutaonyesha viashiria vya mtu huyu anapenda ibada na anampenda Mungu, si ndio jamani? Sikiliza, kitendo cha kwanza nikiwa mganga kienyeji. Tena Mungu amekupa neema kukaa chini yangu. Ninachokuambia nitakwambia kwa nguvu na kwa juhudi. Ukiacha Potelea mbali, nitakuwa nimekwisha kuambia. Nimetoka kutumika kwenye ufalme.